Hello mtazamaji na msikilizaji, karibu tena katika kipindi kizuri katika Familia TV. Leo tutazungumzia vitu vitatu katika mwendelezo wa vipindi vyetu viwili vilivyopita, tukizungumzia mada inayosema tabia 7 zinazochukiwa na wanawake wakiwa katika mahusiano. Leo tutazungumzia tabia tatu. Tabia ya kwanza kwa leo ambayo ni tabia ya tano sasa ni tabia ya kutojali. Kuna watu hawajali. Wanawake wameumbwa wanapenda kusikilizwa pia. Wanapenda kuona tension ukiwapatia. Kuna watu labda wanaishi pamoja kama mume na mke, lakini akirudi haulizi umekula, nini kimeendelea. Mtu amepata ajali haulizi chanzo, hatoi pole, hatoi hongera. Mtu asiyejali kwa wanawake wanamchukia sana. Inaonekana kama ni mwanaume ambaye ni mpuuziaji, ni mpuuzi kwao, wanamuona hivyo. Kwa hiyo kama ni mwanaume jaribu kujali, onesha hali ya kujali kwa mwenzi wako, onesha hali ya kufuatilia vitu. Unapenda sana kuona kwamba kuna mtu anafuatilia, lakini kuna mtu anasikiza, vipi umekula? Sijala, kwa sababu nini? Fuatilia mpaka ujue ni nini. Wanapenda sana hicho kitu. Lakini tabia nyingine ni tabia ya kutowajibika. Unajua tulivyoumbwa, mwanaume na mwanamke ni tofauti. Mwanaume ameumbwa katika mfumo wa uwajibikaji, yeye ni provider, lakini mwanamke ameumbwa kwenye mfumo wa kupokea. Kwa hiyo mtu ambaye ni mwanaume alafu asiyewajibika anakuwa ni kero kwa mwanamke. Kwa hiyo mwanaume wengi au wanaume wengi katika hali tuliyopo, wengi wanakosa uwajibikaji. Hii ni tabia ambayo pia wanawake wanachukia. Na watu wanaenda mbali sana katika mahusiano ya leo. Kuna wengine unakuta mwanaume ndiye anaforce mwanamke awajibike katika mambo fulani fulani. Lakini unatakiwa kukumbuka kwamba mwanaume ni problem solver, na mwanaume ambaye ni mwajibikaji ni kivutio kikubwa sana kwa mwanamke. Kwa hiyo unapaswa kuwajibika kwa kila kitu ambacho unakiona. Mtu ambaye ni mwajibikaji ni kiongozi. Mwanaume unapaswa kuwa kiongozi katika hilo. Lakini tabia ya mwisho katika siku ya leo ni tabia ya uhuni. Uhuni nitauzungumzia katika nyanja fulani fulani. Uhuni inaweza kuzungumzia kwenye nyanja ya mtu anayependa ngono sana, nyanja ya kwanza hiyo. Lakini mtu ambaye anafanya mambo bra bra, hiyo ni nyanja ya pili. Nianze katika nyanja ya kwanza. Wapenzi ama wanafamilia au watu waliooana wanapokutana, mwanamke atachukia tu once anapojua kwamba huyu mtu mwili wake ni priority kwa mwanaume. Yaani wewe unakwenda kwa sababu tu unapenda mwili wake, unapenda kutumia mwili wake. Ni kitu ambacho kinawakera sana kwa sababu kwao sio priority. Lazima ujue ngono kwa mwanamke sio priority, ila ni kitu cha inaweza ikawa cha 4 au cha 5 kwa tofauti na mwanaume. Kwa hiyo lazima uwe na akili sana kama ni mwanaume, lakini ujue kwamba ni kitu ambacho hakipendi mtu akijua kwamba priority sio yeye, ila ni mwili wake. Lakini jambo lingine kwenye uhuni hapo tunazungumzia mtu ambaye anafanya mambo kuonekana sio ya kimaadili katika jamii. Mwanamke ambaye anajielewa, hiki kitu kinachukiza sana. Kwa hiyo jaribu kufanya, kama ni mwanaume jaribu kufanya mambo ambayo yanakwendana na wakati, lakini pia katika maadili husika ambayo yapo. Usifanye mambo unavaa vizuri, unazungumza lugha nzuri, lakini pia hata ishara za mikono za gestures, kwa maana mikono unapokuwa ukifanya unaonesha kitu ambacho ni kizuri, sio mtu ambaye anatoa lugha chafu au lugha za kiuniuni. Inawatia aibu wakati fulani wanapokuwa labda akitambulisha kwa watu na vitu kama hivyo. Ndio maana utasikia mtu mwingine anasema nashindwa kumtambulisha kwa sababu akili zake mimi nazijua. Maana yake ni kwamba hicho kitendo cha kusema akili zake nazijua ni disability au ni dosari inatokea kwa mwanaume. Kwa hiyo jitahidi sana kwa kadri ya uwezo na kadri uwezavyo uoneshe hali nzuri kwa mwanamke na usioneshe hali ya uhuni. Nina imani umejifunza kitu tangu tulipoanza mada hii. Zungumza nami kupitia comments kidogo, onyesha kile ambacho umejifunza, lakini pia share uzoefu wako. Kama ni mwanamke kitu gani ukipendi, lakini kama ni mwanaume umeobserve kwa mtu ambaye uko naye, mkeo, mpenzi wako na vitu kama hivyo, onyesha ni kitu gani ambacho umekiobserve, unaweza ukashare na sisi hapo. Mimi ni Satumbo Mwalimu, hadi wakati mwingine.